Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Eneo la Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru limekuwa likishuhudia mizozo kutokana na umiliki wa mashamba, hali ambayo imesababisha vifo. Aidha, viongozi wa jamii walijizatiti na kuhakikisha kuwa amani imerejea. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu sasa anatuelezea jinsi utata mpya kuhusu uvunaji wa changarawe unatishia kuvuruga amani katika kaunti ya Nakuru.
Eneo la Mai Mahiu linajivunia kuwa na mashamba yenye mchanga nzuri. Hii imewapa fursa zaidi ya vijana 8,000 kupata kazi.
Amua kuja kazi, inua ionekane.
Wakazi waliendelea kutabasamu na kufurahia biashara hadi pale mzozo ulipoibuka kati ya wavunaji mchanga na wamiliki wa ardhi. Wauzaji wa mchanga kwa sasa wanalalama kuhusu kutolewa kwa njia mpya ya kukusanya pesa na kufutilia mbali mbinu ya kitambo pale serikali ya kaunti ilisimamia biashara hii.
Tukijumuisha watu wa Mukuru, watu wa vijiko, watu wa magari, na tumefikia lengo letu la kusema hatugetaka yeyote ambaye atakuja kusubua kazi ya mchanga, kwa sababu vijana wale wanashughulikia mchanga ni wengi na wana mafamilia, wanarida.
Stephen Muiruri, mwenyekiti wa wauzaji wa mchanga, anaomba kuwa mikakati kabambe iwekwe ili kutatua mzozo huu.
Mai Mahiu iko na amani ya kutosha. Siku hizi hata maduka hatufungi, iko wazi kwa sababu vijana wanafanya kazi na wanaenda nyumbani, wanatulia, watu yao wanakula. Kwa hivyo hatutaki chochote ambacho inasemekana inakuja kusumbua vijana wetu. Nimesikia kuna maneno ya container ambayo inatangatanga hapa, maana hiyo ni ya kutangatanga. Tunasema leo ikiwa hiyo container itakuja, tutapeleka na ikae kwa manyumba yetu, tufanye masto ya kuweka mahindi kwa jina la Yesu.
Ben Ole Kasole, kiongozi wa kijiji, alishuhudia kuwa biashara ya mchanga imesaidia eneo la Mai Mahiu kukua kiuchumi.
Unafikiria container iko na mguu kuja peke yake? Lazima kuna watu ambao wanaleta hiyo container. Na tunataka kujua wale watu ambao wanaleta hii container katika nchi yetu ya Masaini. Hatutaki hiyo container, hatutakubali kuwa pamoja nasi. Na hiyo container, hiyo ndio ni mimi nataka kuzungumzia kwa undani. Hiyo ni adui na hiyo ni itakuja kumaliza nyinyi wote.
Kwa sasa, jamii inaiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati ili kuleta suluhu mwafaka. Mwihaki Njogu, KUTV.